Simanzi imetawala katika kijiji cha Ibambila, kata ya Nyang'hwale, mkoani Geita baada ya wanafunzi wanne wanaotoka katika kijiji hicho kugongwa na gari na kupoteza maisha asubuhi ya Novemba 2 mwaka 2020. Tukio hilo ambalo ni la kwanza kutokea kijijini hapo limeacha simanzi na kusababisha wakazi hao kugawana maeneo ya kwenda kuhani.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona ni moja ya familia ambayo wamempoteza mtoto wa darasa la tano katika ajali iliyotokea asubuhi ya tarehe 2 Novemba. Mtoto huyo alikuwa anaishi na bibi yake katika eneo hili, na mpaka sasa mtoto amehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Karumo. Endelea kuungana na Mwananchi kwa taarifa zaidi.
Mimi naitwa Mariko Nzenage.
Naomba sasa uniambie huyu mtoto wako alikuwa anaitwa nani na maisha yake alikuwaje?
Mtoto wangu alikuwa anaitwa Tobias Mariko. Alikuwa mtoto mzuri tu, tena alikuwa na kipaji cha kisomo. Alikuwa kila mtihani alikuwa watatu au tena wa pili kwenye matokeo ya shule. Alikuwa mtu mzuri sana huyo kijana.
Alikuwa anasoma la ngapi?
Alikuwa anasoma la tano
Ana miaka mingapi?
na miaka 17. Alikuwa mtoto wa nne, lakini wakati wamefunga shule ni mchapakazi, hasa ni kulima. Alikuwa mtu mzuri sana huyo kijana, tena alikuwa mpole hasa. Na sisi tukeli tatukeli tunazungumza watu tutafakari, tutapata mwafaka.
Na ningependa uniambie huyu mtoto anaitwa nani?
Mtoto huyo alikuwa akiitwa Shukrani Masumbuko. Alikuwa mtoto wa kiume na alikuwa tegemeo katika mji huu.
Alikuwa na miaka mingapi?
Darasa la tano kati ya miaka 15. Hapa nyumbani kazi alizokuwa akinisaidia ni kazi nyingi tu, kulima, kunisaidia siku ya Jumamosi na Jumapili, kunisaidia kuchunga na kukaa unamtuma tu. Yani alikuwa mtoto hakatai.
Mimi ni Martha Kasungu, nimepata ajali. Mtoto wangu alikuwa anasoma darasa la sita, alikuwa anaenda shuleni akapata ajali akagongwa gari. Jina lake alikuwa anaitwa Caleb Matias. Nilimzaa 24 mwezi wa tatu.
Wewe taarifa ya ajali hii ulivyoipata ulikuwa wapi na taratibu nyingine ni zipi?
Ajali hii nilikuwa nyumbani, wakanikimbilia wanafunzi walikuwa wanalima watoto wa nyumbani hapa, wakakimbia wakaja kuniambia mama, Caleb amepata ajali. Nikakimbia kwenda huko alipopata ajali kule, nikafika nikamkuta amebebiwa amepelekwa hospitalini. Eti alikuwa wanasema alikuwa mahututi. Nikamkuta sasa amepelekwa odini. Nilipofika wakaniambia mama, kaa hapo nje tutakuambia. Zilipopita dakika 3 nikaambiwa mtoto wako Caleb ametoka duniani.
Tuliamka saa 12 asubuhi. Tulikuwa na mwenzangu anaitwa Neema Daudi Polepole. Tuna tabia ya kuitana, huwa tunakutana sehemu moja, tunaanza safari pamoja. Kadiri ya kuanza safari pamoja, tulienda hadi sehemu fulani Nyahururu. Tulipofika Nyahururu, kuna gari ilitokea nyuma yetu, tukaipisha. Tulipoipisha ikaacha njia halafu ikatufuata. Ilipotufuata tulisimama hapo hapo, gari ikapaa juu yetu. Ilipopaa juu yetu, tukasimama hapo hapo tulipo. Kadiri ya kusimama hapo hapo tulipo, gari iliendelea kwenda, alafu na sisi tukaenda mkono tuliouacha, tukaenda kuanguka huko na gari tulipotoka sehemu yetu, gari ikaenda kutuama pale pale tulipokuwa. Kadiri ya kusimama gari, mwendeshaji alitoka kwenye gari akaanza kutembea. Walikuja watu watatu wana pikipiki, wakatuulizia huyu mwenye gari kaelekea wapi? Tukawaambia wameelekea senta. Wakatuambia huko nyuma kagonga wanafunzi watatu.
Wadogo wadogo. Wakaanza kumfuatilia huyo mwenye gari, akaanza kukimbia kuelekea chini. Basi wananzengo wakaanza kumfuatilia na kumkamata.
Baadaye nilikuwa nalima, baada ya kulima pale nikasikia ti, kabidi niondoke na mwenyekiti wa kijiji, tukaondokana naye tunakimbizana kwenda pale kwenye tukio. Tulipofika pale nikakuta kweli wa vijana wane wamelala. Baada ya kulala nikaa kila kijana nende namwangalia ni nani ni nani, ni mtoto wa nani ni wa nani. Basi baadaye nikachungulia nikachungulia, ikabidi tena yule mmoja nikampata ni mtoto wa mwichukuu wangu. Baadaye nikabidi nitoe nguo nimfunike, nikamweka sawa. Baadaye baba mmoja akasema kwamba msije mkawagusa. Basi ikabidi nimfunike, tulipo wanawake wengi kama wani hivi. Basi ikabidi kila mmoja nikawa namnyang'anya nguo tunamfunika. Basi baadaye watu wakawa wengi, tukaanza kupiga mayowe tu kwa huku tunalia tunalia, vipi vipi. Katokea mama mmoja akasema mimi wakati nisikia ti, baadaye ikabidi niweke jembe chini, nikakimbia. Kufika pale naona kijana imezidi gari ambayo gari inatiririka kwa chini, mkono wa kushoto inaenda tu inafanya ti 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 ti. Basi kabidi kijana mmoja nikamuita, akamuita pale, jamani njoni hapa. Wakaja, jamani tupige simu kusudi tuonane wahusika wa ngazi. Baadaye tukaanza kupigana simu, wakaja. Alipofika bahati nzuri sio bahati mbaya, akaja baba mmoja mwenye gari anatokea Geita. Basi vipi hapa jamani, tuna tukio hili na hili na hili. Tukaanza kumuelekeza jinsi ilivyotokea tukio. Baadaye alikuwepo kijana mmoja, wakaanza alikuwa bado ana hema. Ikabidi wengine wakawa wanampulizia pale, wanampulizia pale. Baada yule ya kupulizia, yule baba mwenye gari ikabidi akasema kwamba ngoja mimi niwasaidie, tumuoneshe wapi kwenye huduma ya hospitali. Wale watatu ikawa kwamba wamekufa kabisa. Baada ya muda kitambo kidogo, ndio tukaona gari la polisi limefika pale. Basi kabidi wale watoto wakaanza kuchukuliwa kwa kwenye gari. Yule yule mmoja ambaye alikuwa bado ana hema, ikabidi afanye nini? Akimbizwe hospitalini. Baadaye sasa ikabidi wale askari walipofika ndio wakaanza kuchukua wa vijana wakaondoka. Bado hawajaondoka wakawa wanaambiwa kwamba wa viongozi wako wapi? Ikabidi akatafuta mwenyekiti wa kijiji, akawa yeye ametangulia na yule ambaye alikuwa bado ana hema akawa ametangulia. Baadaye pale wakaambiwa hivi, jamani, wazazi wao na watoto wako wapi? Ikabidi pale kila mtu mmoja anakuja kwa mwanae kwa mwanae kwa mwanae. Baadaye wakachukua na gari wakaondoka.